Tulia.
Ah ah. Siku yenye utatulia na uone tunafaa kuongea about hii issue, utanitafuta.
Sasa unaleta kiburi, unaleta kiburi.
Hapana, nimekuambia
Enda, enda, enda kwake. Usirudi kwangu, enda kwake. Unaleta kiburi hapa. Enda kwake na wewe.
Ah, ni nini?
Kwanza acha nikirudi kwa hiyo nyumba utaona wewe.
Seni. Ni aje mzito? Mbona inakaa tunajuana from somewhere? Kofi. You look familiar sana.
Kwani mnajua?
Ai, ndio mimi namuona sasa hivi.
Kama from somewhere. Mambo.
Poa.
Uliona, were you in Tuk?
Ah, mimi sijakuwa tu.
He looks familiar though. Uko fiti?
Mimi niko
Lakini mimi sina noma. Acha tusonge hivi. Mimi hata saizi we are doing content creation. Kidogo kidogo, ndio maana unaona kamera nyuma yenu, msidhani wanawashoot bila nyinyi kujua.
Ah.
E, na ni kuomba tu ile usaidizi ya man to youth to youth. Sasa siwezi sema man to man.
Also hamjaanza kurekodi.
Ah, hii record. Mi naomba tu subscription. Najua kurekod lazima nikuombe permission. Sitaki slap na matusi. Naweza kuwa huko mko na hasira yenu, alafu nashangaa huyu na ameanza kuturekod aje. Acha nikuonyeshe, amjione sura kama hii YouTube ama TikTok.
Mi bado. Bebo, umeona sura kai mali?
So I need to work hard, ndio maana najaribu ku work hard next time. Sikuwe kila mtu ajaona. This is what we do. Okay, take a look. COMRADES FLAVOUR.
So huwa mna deal na nini sana sana?
We do family content sana sana, couple content sana sana, na street interviews. And we were celebrating our 500K subscribers. Kasema acha tukuje kwa ground pia tushukuru watu, hata wale wasiotujua at least wanaweza tujua. Ndio next tuko kwa journey ya kufikisha hata 1 million, na ni possible tukitembea hivi kwa ground na tuwaombe usaidizi. Hiyo tu ndo naomba. Najua mko na smartphone hiyo kusubscribe tu.
So unataka tukusaidie?
Hata mkiwa na mafans mnaweza waambia oh, Tielo subscribe, support this guy, nita appreciate sana. You siwezi assume unaweza kuwa Instagram uko na 1 million followers na ukinipatia hata 20,000 mimi nitakuwa imenijenga.
So unajua hii Kenya sahii ni kusaidia. Sasa subscribe,
Kusaidia.
Yeah, hata sisi tuna benefit aje?
tuna benefit aje? Tunasikia una deal na mambo na couple sana sana.
Ku benefit, kuna three ways of benefiting, but hiyo naweza jua tu as we continue communicating. One, when we were celebrating 500K subscribers, kuna random couple too, they could get gift up to mbuzi level. Wengine walipata tu ya Valentine, but Valentine ilipita. Saizi tunategea Easter. Easter tu ni nyama choma tunaweza fikiria random couples tu. Sasa tuwezi jua kama nyinyi ni part of random ama nyinyi si part of random, but hizi hatuwezi, mkisubscribe ndio naendelea kuwa explainia.
Okay.
Ni your girlfriend ama ndio mnakatiana?
Azi, huu ni mamas, huu ni demu wangu. Okay, tunaishi naye na niko na plans big naye sana, niko na plans kubwa kubwa naye. Yani in short nataka kumweka kwa wife yangu juu tumekaa naye 3 years sahi na tuko na mtoi by the way, Michelle. So mwambie tuko na Michelle.
Oh, Miaka ngapi?
Eh, tuko na mtoi. Yeah, tumekaa
2 years.
2 years. Wow. Kwani anakaa mdogo. Karibu nidhani ni nini majenzi kumbe.
Eh, si ni wazazi, si ni wazazi.
Hapana, sisi ni wazazi.
Ah, si ni wazazi.
Hakukuruka.
Hakuruka.
Hakutense, hakutense.
Ah, yeah, alikubali.
Alikubali tu.
Ni msee mpoa.
I love that. Mtoto ni wake lakini najua pia siku hizi
Yeah. Kwani anaweza kuwa sio wake?
Ah, huyu dem ni mgenuine.
Watu
Si hata unajua ni wake.
Hata mimi najua huyu dem ni
Najua watu siku hizi wekelewa mamimba. So lazima mi niulizange watu kwanza wenye wanasema huyu ni wangu, mtoto ni wangu, tumekaa, huyu ni genuine, huyu ni loving.
Ah, hiyo pia.
I have to question. But sisemi kwa ubaya. Hiyo ni the joke tu, as a joke. Kama mtoto ni wake, but kama ni wake tunashukuru. Mni subscribe ndio niendelee kuexplainia hii hizi gift zangu.
Unatuexplain hapo, unatuuliza maswali, tumeshaanza kutuuliza maswali zingine personal personal.
Nimengoja nimengoja tu ninyi mmeleta hizo story, mmeleta story, mi nikawafuata.
Umesema ati hiyo page inaitwa aje hata Comments.
COMRADES FLAVOUR. YouTube, enda ya YouTube.
Bibu nashtuka maswali personal.
Mhm. Babu ni hotspot bwana.
Umepata?
Ama acha ninunue data.
Hotspot.
Au si acha ni hotspot mara moja. Acha niko hotspot.
No, I'll just buy it.
Ai, uko sure tumalize do yako?
Ehe.
Mko na kiburi kwa hii familia. Mnashindana, si ndio?
Acha nitumie pesa yangu.
Ah, ni mapenzi, ni mapenzi, ni mapenzi. Okay, nimeipata.
Hata mimi mnaweza nitumia hiyo pesa.
Hmm?
Hiyo pesa mnashindana kubuy na mtaki kubuy, mnaweza nitumia.
Eh, si ni watu wa bidii tu, hata si ni kung'ang'ana ama ni aje baby girl?
Eh? Sasa si Wewe ndio umesema unataka kutupea mbuzi alafu una expect tupatie nini pesa
Ni kujituma tu. Mm.
Sio, mnaweza nipatia yenu niwanunulie na mbuzi.
zetu? Ha.
Mm.
Labda
Eh, hebu sikia tena ati tupatie.
msubscribe, lakini si msubscribe tu.
Mm. Eh, mimi nisha subscribe. Mhm.
Mimi ngojea kidogo nanunua data.
Good. Oh.
Mimi sioni,
Uone nini?
Si umesema we ni tajiri, nunua baadaye.
si ndio nafanya hivyo.
Ja, mtoto akililia wembe mpe.
Eh, unampea.
Tajiri akisema pesa yake yeye anunuliwi kitu, acha jinunulie.
Mimi nimekuofa nataka kukubaia lakini sasa ona mambo yenye umefanya.
Acha jibaie.
Acha nijue.
Unataka kuone aya, sawa basi. Sawa, ushasema.
Kama ni amekuweka bro na utaki kusema.
Ah, mambo yetu, mambo ya watu wawili, si ndio? Si ndio mama?
Basi eh.
Mm.
Ah, mbona anatuulizia ulizia tu maswali tu personal.
Mm. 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 Eh,
Basi uko na sis pia mwenye anaweza jinunulia nini?
Nini hiyo?
Mwenye anaweza jinunulia credit hivi. Anilipie Uber.
Mwenye anaweza jinunulia ama mwenye anaweza?
Mwenye anaweza jisimamia. Mimi ni yekwe tu.
Sijui. Ngoja kidogo.
hebu angalia haraka haraka. Unajua tulikuwa tunatafuta nyumba, so tuko na haraka kiasi, wacha subscribe then
Si tukishamaliza kusubscribe ni hivyo.
Si tunaongelelea mbuzi. Ninyi mmetaka mbuzi. Tuna mtaki ni wapange Easter.
Ni sawa kama iko pia tuwezi ikata, acha tumalizane naye hapo.
Easter inakaribia.
Mhm.
Mtatamani ningewapanga, sasa acha niwapange.
Si tupange.
Uko na hiyo time mama, sitakubali. Hmm?
Nyumba ni mingi, hizi tu ni nyumba zote. Bado hamjaanza kuziona.
Ama wewe unaweza kuwa wewe unaishi wapi kwanza? Unaishi huko?
Mi naishi Machuoms, but si mbali sana na huko. Nataka nyumba ina kazi.
Nataka tu simple one bedroom tu, unajua small family, unajua hiyo time.
Hiyo simplicity pia ni humility. Kitu simple kwako labda ni complicated kwangu. One bedroom ya how much? Kitu simple ni 3000 shilling.
Hadi?
One bedroom ya
Sio ndo kitu
Hadi one bedroom ya 3000 wapi
Ai,
hiyo ndo
hapo?
hata siku hizi single hakuna ya three.
simple.
Ah, ah.
Uhuru Park.
Ai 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 ah, ah.
Mi data zangu hazibaiki.
Ah.
Eh.
Tumpromote tu. Ah. Kama ni hivyo inasumbua, acha ni hotspot.
Ache hotspot, ache kiburi.
Acha ni hotspot subscribe. Karibia ni hotspot.
Na mnanipea temptation na simu yangu iko karibu kuzima.
Ani hotspot tu. Wi-Fi ni better.
Umewasha wifi.
Mm. Yeah.
Mhm. Ah, enda YouTube haraka haraka pata Comrades Flavour.
Comrades Flavour.
Comrades Flavour. Sikia mambo yake hapo.
Mkuu nikuulize, hii ni personal question though.
Mhm. Asa.
Time, si personal mbaya.
Personal tena. Mhm.
Time mliza.
Mhm.
Sibepi gala nikalia mdogo lakini akuzaa akiwa underage, si ndio mami?
Mm.
Ah, bana.
Time mliza mliipangia ama ilikuja tu?
Ah, unajua tulikuwa ma student kampo hapo, mambo ya kuinteract tu campus, unajua
Oh, kampo.
Mm.
alafu ile pressure ya campus, unaona mabeshte na madem nini nini, but yetu nayo ilikuwa mapenzi, tukapatana, then mambo ya God ika happen akapata, but ikukuwa planned.
Okay. Nimesubscribe.
Mami, nikuulize vile wewe ulishika mimba, ukupata ile pressure ya abortion?
Mm. Mhm. Eh, pressure tu lazima pressure. Lakini nilijaribu kuongea naye na akakubali.
Mhm. Oh, alikubali ndio maana.
So yeah, so si so hiyo pressure ikaisha.
And ni supportive na nikuulize kitu.
Yeah. Nilikuwa nadhania ataruka.
Ah, mbona
Ila hii lazima niwaulize kwa mic.
Nilikuwa nadhania ataruka. Mhm.
Because nataka mnielimishe watu.
Mhm.
Because hiyo story ni touching.
Mhm.
At age kaa kuruka tuna campaigning against deadbeats. Hatutaki high rate of single mothers juma siku hizi wasichana wanazaa na hatujui mababa zao wako wapi.
Mhm.
Si ni ukweli? Si mmesikia hata kwa marafiki zenu?
Mhm. Mhm.
Nifadie hii nikuulize swali ama uniadvice watu hii ni mic.
Oh, hii ni mic. Oh.
Isikuwe naibiwa kamrembo kangu.
Ah, mimi hata mimi niko na 10 kuongezea sasa hivi.
Okay.
Sijui mamia simame. Tusimame wapi?
Kwani babe umedecide aje? Hamjaniambia venye umedecide.
Ah, si umesha subscribe?
Eh, nisha subscribe.
Acha tuchukue hiyo mbuzi alafu tuende.
Kwanza ni advice ya watu hao wenye nimekuuliza kwanza.
Ina Oh, but I hope I take a lot of time.
Deadbeat kwanza. Mimi hata ningeshamaliza after advice yenu ningeshamaliza.
Paisa watu
Okay.
It take time. Advice for me, women who do abortion.
Okay. Mi naweza advice
Oh.
as in si vizuri. Mi sioni ikiwa poa like kufanya abortion. Hata kama baba mtoto amekataa ama hata kama like amekubali. Like unajua shida ni wale wenye mababa huwa wanaruka. So mi naweza advise wasitoe cause you never know. Maybe huyo mtoto ndiye atakuwa future president. Hujui ni nani kesho yake. Maybe hata huyo baba atakuja kumtafuta kisha kuwa mkubwa. You never know. So usiabort. Jilelee mtoto na ujitume.
Wanaume wa deadbeat.
Niko wanaume wenye wako hapo nje. Unajua sometimes makosa huwa inafanyika. Unaweza kuwa na huyo demu wako then mnapendana tu vizuri, alafu kibahati mbaya sometimes CD inapasukanga, sometimes family planning ina fail, sometimes anything can happen and anything ikihappen, huyo demu anaweza shika ball, na huyo demu akishika ball usimwache hiyo shida iko yake peke yake. Ha? Sababu udem once amepata hiyo ball, udem ana face pressure mingi sana. Ataanza na wazazi juu kama ni mdem ako na wazazi, kama ni mwanamke ako na mzazi, ataanza kuface pressure sana. Hao wazazi wataanza kumuuliza baba mtoto ni nani, ulipata mimba aje, kwani hujui kujichunga, kwani hujangoja uolewe? So usiruke hiyo mimba, usiruke, usiache huyo msichana kwa. Kama mi wangu hapa hatukuwa tumeplan but niliamua tu ni stand naye, sikuwa stable at that time but niliamua ni stand naye and sai mtoto yuko 2 years. So pia wewe usiogope ati sometimes ni do. Kama una pesa ni sawa, Mungu ana provide. Mungu pia ataona wewe umefanya kitu poa na atakuprovidea. Hope umenisikia poa. Hope amenielewa.
Alikuja na sahani.
Alikuja na sahani yake. Time yake.
Hadi things have changed kiasi sahihi. Compared to positively compared to before, si ndio?
Yeah.
Wow, I love that.
Juu tukishikana hakuwa job, pia mi sikuwa job, tulikuwa shule. But sasa si unaona tuko na kazi.
Nilikupatia kapush.
Yeah.
Acha tuongelelee mbuzi nisiwawestie time na mchomo na jua bure. Sisi the main thing sisi hufanya. Ushaona hizi shows zenye mtu angalia simu ya partner wake, hizi ma loyalty, anaangalia simu ya huyu, huyu anaangalia ya huyu. Kwa YouTube any shows like that, either majuu ama ya Kenya.
Unaangalia nini exactly kwa simu?
Cheating. If you are loyal to your partner. If you are all good, onge mbuzi. If you are not all good, I can only laugh at you and assume that it was as bad as kuisha.
Lakini siku hizi Kenya yetu ya sahii, hata hii dunia ya sahii, cheating ni za njia mingi. Watu wana cheat na njia mingi. Kwa nini tu simu?
Hiyo ndio mimi naweza jua nayo. Hizi zingine ni nyinyi mnajua sasa.
Hai. Sawa sawa. Mama so wewe unanicheat huko.
Mama yao wanasemaje?
Hapana, mi sikucheat.
Si tuchukue basi mbuzi ama unaonaje?
Lazima nianze tu na simu na nasemanga ladies first.
Kwa hivyo lazima simu.
Hiyo ndio iko na ukweli. Ukweli ile full full.
Okay. So tunaanza na simu ya nani?
Ladies first. Ndio ukitaka kubeti hapo una
Si ungeanza na yake.
Ladies first. Unajua wewe ni special lady wangu. Tangulia tu.
Eh.
Ni hata by the way tunashindanga na siwezi tunakuanga na yangu mimi nakuwa na yako. Kaa ni password najua. Ni nini?
By the way.
Ni nini unapanic?
Kwani una panic?
Hapana, niko tu sawa.
Ah, pengine pia ni venye umetupata off guard saa pengine ameshtuka.
Hadi nataka kuangalia venye mi usimu.
Akili ilikuwa kwa nyumba.
Kwa DM za
Yako na yake siangali.
As in, ngoja nikuulize kwako, unaangalia conversations ama unaangalia nini?
Conversation ya wewe na any other man or any other lady mwenye mna cheat naye.
Hai.
If one exists.
Okay.
Hadi ladies.
Hadi ladies tena.
Si ladies pia can cheat with ladies.
Okay. Shika.
Ama unataka?
Ah.
Una tense kweli?
Ah.
Ai.
Lakini sasa si si unajua kuna tusiri, kuna tusiri twa nini mabeshte,
Ama umechoka nikushikilie, umechoka nikushikilie.
Bora msengenyi.
Familia, kuna tu vitu
Hizo naelewa, bora usengenyi
Ai,
boyfriend wako na mwanaume mwingine. Hizo zingine sisomangi.
Ah, haunanga hizo tabia.
Ah, sinanga.
Ngoja nione who uses this phone apart from you?
Hmm?
Who uses this phone apart from you?
Si mimi tu.
Okay.
Maybe na mzee hapa wakati anataka kupigia bibi mtu mwingine.
Oh.
Chako ni changu, si ndio? Na changu ni chako.
Yeah. Kwa nini?
Anauliza tu ndio. Ndio nianze kutafuta mambo zangu.
Uko sure kuna mbuzi?
Eh, hata by the way, mi sioni mbuzi hapa.
Ukitupata tukiwa fisi.
Hiyo mbuzi yetu.
Ukikosa
Hiyo mbuzi iko wapi?
Unajua hata ingekuwa ina
ni soft copy inachukuliwa mbuzi. Siku hizi mtu atembei na mbuzi physical.
Aha.
Soft copy. Nyinyi uko na mtaki mbuzi, mnataka hiyo pesa mfanye nayo kitu ingine.
Eh, by the way.
Sasa sisi wame
Kwanza saa hii, kwanza mnatupatia saa hii.
Vitu
Ni saa hii.
Instant.
Ai, kwanza saa hii tunatafuta keja hivi.
Eh, saidia tuongeza kwa deposit.
Eh, hata hiyo.
Eh.
Acha nikuanzie na honi. Haiko. Did you come inside? Haiko. Sukwat. Tunaangalia zile exclusive.
Eh.
Eh,
Discord.
Haiko. Protection.
Hizo zote.
Haiko. Raw. Haiko. Kondomo. Haiko. CD.
Hakuna. Kwa hivyo nipatie simu yangu, already ushamaliza.
CD then tunasema DP unaweza picha.
Hakuna.
Nini ina load?
Ati na load.
Mbuzi tungekuwa tushachukua.
Eh. Unafaa uchukue simu za mzee.
Mbona mami ni message gani? Hello morning. Was asking should I get the P2 ama better safe than sorry.
Message gani? Hiyo message gani hiyo?
Ama nadanganya.
Hiyo message umeitoa wapi kwanza?
Hello morning. Should I?
Simu yako.
Sio ndio umetype hii message. Nauliza should hello morning. I was asking should I get the P2 ama? Hmm? Nani kwanza unauliza? Uncle George. Uncle George unamuuliza story ya P2 mbona?
Huyu ni real uncle ama hiyo ni nini ni uncle?
Huyo ni bwana ya auntie yangu. Ni bwana ya auntie yangu. Mbona unauliza George story ya P2? Uncle George, mbona unamuuliza story ya P2? Hebu kwanza maybe juu mimi simu nimekuwa nayo, Wacha niangalie date nijue.
Lakini Wewe ngoja, hiyo message umeitoa wapi?
But siko.
Ni date 7 juzi tu hapa.
Hakuna message kama hiyo.
Alafu what a coincidence, what a coincidence, 7th March. 7th March, 7th March ilikuwa lini? 7th March ni Saturday, si ndio? Friday. Mama Michelle. Nikuulize swali. Friday. Friday juzi hapa last week. Mvua si ndio mvua imenyesha sana hapa, flood imekuwa. Ha?
Eh.
Ndio ulikam na story ya kupropose ati uende kwa auntie yangu. Sababu flood zilikuwa zimeziba njia.
Lakini ngoja, wewe message umeitoa wapi?
Sasa kwa nini inakaa coincidence? Naona hiyo date 7, hiyo ni kesho yake Saturday, ukisharudi kwa nyumba after kulala kwa auntie yangu, ndio inaleta hapa ati P2. P2 kwani hebu niambie kenye ili happen hiyo day. Maybe mimi nakujudge vibaya. Juu maybe siwezi believe stranger. Niambie vizuri.
By the way, babe, ukweli enyewe ujue ni nini ili happen.
Okay, niambie basi nielewe.
Basi sasa siwezi kuexplainia mbele ya kamera, una expect aje ni explainie mbele ya kamera hii story yote?
Mbona uogope kamera na una makosa? Mimi nimekutrust, hauna makosa, si ndio?
Hakuna.
Haunanga makosa. Hata nimekutetea. Temo alikuwa anaongelelea stories za cheating, hauna makosa, si ndio? Haya, P2 imepatikana kwa simu yako. Mimi nimekuwa hadi na hii simu jana usiku. Eh?
Hii simu nimekuwa nayo. Mbona sikuona hii message?
Si ndio nakwambia ni kama hata maybe anaweza kuwa ametengeneza hiyo message.
Sasa
Najua
bro, hizi message umezipata wapi?
Juu hata si umekuwa na simu yangu.
Mimi nimekuwa na hii simu nashangaa.
Eh, na sikuwa na message kama hiyo.
Sielewi nini hapa. Wewe tulia kwanza, unajua mimi kwanza nimeshaanza kwa sababu P2 na mention P2 aje? Eh, na ulikuwa kwa auntie yangu.
Lakini sasa Sawa.
Hmm?
Nimetulia basi.
Bro, hizi message zimefika aje hapa juu pia mimi hii simu nilikuwa na
Zimekuwa tu.
Zimekuwa tu.
Hujaangalia vizuri. Alidelete.
So uli delete. Hmm? Bro, dem ni venye nimekuambia tu before. Tumetoana naye mbali sana. Hmm? Hizo 3 years hazijakuwa mchezo. So apparently alipata kazi Mombasa Road. Huko Mombasa Road juzi venye mvua ilinyesha, ilikuwa Friday. I think it was Friday 6th March mvua ilinyesha, eh? Kwa kuwa na flood. Dem akaniambia sababu flood zimekuwa, naogopa nitabebwa na maji pengine, sababu nasikia barabara ina flood. Unasikia? Wachana na simu, unashika simu kwa nini? Eh? Kwa nini unashika simu? So wacha ni explain. Wewe umeshindwa kuni explainia mbona? Eh? Mimi nakutrust. Sasa hizi ni nini unafanya? Eh?
Lakini babe, Ngoja.
Kwanza Uncle George, story na P2 zimetoka wapi?
Upomaliza ku explain basi.
Story za P2 zimetoka, ni explain na ni kitu yenye unajua.
Sasa babe, ngoja nikuulize.
Uncle George kwanza ni bwana auntie yangu. Uncle George, P2 mlifanya nini na Uncle George?
But sasa kuona P2 inamaanisha like umeona everything yenye ilifanyika.
Okay, sawa, kuona P2 haina shida, lakini ndio huyo amecomment hapa chini amesema better safe than sorry.
But sasa wewe hizo message mbili sasa ushajijazia nimekucheat na Uncle Ben.
Ulilala huko, si ndio? Ulispend the night huko.
Sawa.
Wewe uliniambia aje ati umepata kama hakuna mtu ni watoto peke yake, then auntie akakuja baadaye. Sasa how comes huyu anakuuliza story ya P2 hapa kwa message, alafu nini imehappen? Umekuwa unfaithful?
Hapana.
Ulilala na uncle yangu?
Babe, ni venye tu siwezi kuexplainia hapa aki. Babe, siwezi kuexplainia hapa. Trust me.
Kwa nini hutaki kuniexplainia hapa?
Siwezi kuexplainia hapa juu.
Mimi nimekubali. Si mimi nilikuwa nimekubali tupeane simu zetu zote.
Ukijua hiyo story, ukitaka kujua hiyo story yote, maybe hata inaweza kuharibia kazi yangu.
Kazi yako aje?
Na pia kazi yangu.
Eh? Sasa juu ametuweka wewe ndio wewe kwa nini sawa?
Na siwezi siwezi taka ikuwe hivyo.
Kwa nini ulinifanyia hivyo?
Babe, ijamaanisha ama nimecheat, ijamaanisha ama nimecheat.
Aya, si ulilala huko? Si ulilala huko?
Eh, nililala huko.
Time ya floods ulilala huko.
Ehe.
Aya, kwa nini venye ulilala huko ndio story inakuja ati na unaulizwa we kwanza ndio umetype. Wewe ndio unasema hello morning I was asking should I get the P2. Nini imehappen kati yetu? We tuligombana, tuligombana, tulikosana.
Babe. Hapana, babe, Ah, ah, No.
Nimewahi kuchapa? Nimewahi kupiga?
No.
Nini mbaya? Mbona unajifanya hivi?
Lakini pole, Pole.
Hmm? Unajua hata unakosea mtoto wetu mpaka.
Sijui hata nitakwambia. Kai, Babe, babe, pole, pole.
Unakosea Michelle. Eh? Pole itasaidia nini? Huyu ni anko yangu, this is family. Hmm?
Sasa unataka
Huu ni family, huu ni auntie yangu, huu ni mtu mwenye tumetoka naye mbali. Na kuexplain aje nini?
Unataka nikuexplain aje babe?
Eh?
Mbele ya kamera.
Ni explain kitu yenye ili happen. Ni explain kitu yenye ili happen mpaka story imefikia kwa P2.
Hapana, hatuwezi Babe, hatuwezi haribu. Hao watu hawakukuwa. Ngoja nikuulize, hao watu walikuwa wakati tulikuwa tunashikana?
Hawakukuwa, lakini Aya, sawa, hawakukua. Mimi pia sikukuwa wakati ulikuwa kwa auntie yangu ukifanya vitu zenye ulikuwa unafanya.
Walikuwa. Babe, hakuna kitu nilifanya.
Nini imehappen? Hebu niambie hizo vitu.
Ni venye tu sitaki kukuambia mbele ya kamera.
Niambie hizo vitu. Kwa hivyo mimi napigwa na baridi na mtoto kwa nyumba, na unaniacha na mtoto kwa nyumba, eh?
Pole, sikiza, babe, sikiza. No, listen.
Unaniacha na mtoto kwa nyumba mvua ikinyesha, napigwa na floods.
But babe, hapana.
Alafu wewe acha tulia, nitakupiga hata kofi sasa wewe. Hebu tulia, tulia.
Hapana, babe.
Tulia hapo mimi napigwa na baridi, floods inapita huko, mvua inanyesha na floods, mimi niko na mtoto wa 2 years ananililia. Kumbe unalala na anko yangu.
Si kulala na
Ulifanya naye nini P2? Hiyo haya, hii P2 unataka kubaia nani? P2 ni besheni, ulikuwa unataka buy P2 adike manguo?
Hapana.
Kaya, P2 ni nini? Nataka kujua hata niambie kenye hii P2 inamaanisha hii message, alafu nitajua kenye nitafanya. Pengine sawa, ulimwambia ulikuwa unataka kupea mtu mwingine P2. Niambie P2 ni ya kazi gani?
Babe, no, please.
Hizi ni simu yako, hizi ni simu yako.
Eh, lakini Ngoja.
Sawa, niambie P2 mbona? Eh? Nini happen na P2?
Babe, I can't explain. Like, right now.
You can't explain. Kwa hivyo ni ukweli ulifanya. Uncle George ulilala naye. Tena kitu tena kitu inanikasirisha, tena kitu inanikasikia, tena kitu inanikasirisha, kitu inanikasirisha.
Hapana, hapana, Ngoja, haijamaanisha.
Wakileta hapa story ya CD nakutetea. Eh? Eh? Watu inanikasirisha, mimi nakutetea hadi hapa, eh? Nasema hadi vitu kama kondom haziwezi patikana, kumbe hata una akili ya kutumia kondom.
Na si ni
Hauna hata akili ya kutumia kondom ati P2 inamaanisha mlilala na yeye, si ndio? Usinishike, hata kunishika unanikasirisha.
Yes, unisikize.
Nitakusikiza kama utaniambia kenye P2 inafanya kwa simu yako.
Sasa Hapana.
Mwambie tu kweli.
Niambie ukweli.
Siwezi muexplainia mbele ya kamera.
Niambie ukweli juu mimi siendi mahali na wewe. Mimi nitarudi nitatoka hapa nikuache na niambie.
Sasa si cool down, nitakuexplainia je ukiwa huko juu.
Niambie basi nini ili happen? P2 imefikaje kwa simu yako? Alafu anakuambia better safe than never. Better safe than sorry. So hii sorry ni ya nani? Juu hata mimi sasa hivi venye nakuona ufeel sorry.
Au feel sorry?
Aki, I'm very sorry.
Au feel sorry?
Ah, ah, I'm very sorry.
Kwa hivyo sikia.
I'm very sorry.
Kwa hivyo umeadmit, kwa hivyo umeadmit, kwa hivyo umeadmit ulilala na Uncle Gregory. Uju unasema sorry, si ndio? Umeadmit ulilala na Uncle Gregory. Eh? Eh?
Babe, ni venye siwezi kuambia hiyo story.
Eh? Niambie. Mimi juu sasa hakuna mahali nitakuwa na wewe.
Haki sitakwambia.
Kani kwa nyumba mimi sirudi na wewe.
Ngoja nikwambie. Na si utulie. Ona, tulia.
Haya, niambie.
Mi kitu naweza taka ufanye. Babe, tulia.
Na kwanza sasa usini address kama babe na usiniambie nitulie juu hii ni P2.
Ukishatulia, Sasa ngoja nikuulize.
Inamaanisha umelala na uncle yangu. Bro.
Sasa huyu si ni baba mtoto wangu.
Ule uncle yangu hata ni uncle
Huyu ni baba mtoto wangu. Nataka nikuite aje?
Haya, ni explain nini umenifanyia hivi?
Babe, babe. Mimi nataka utulie, cool down, cool down, cool down.
Nikishatulia P2 nitajua P2 imetoka wapi.
Nitakuexplainia kila kitu tukiwa wawili.
Utani explainia unataka niende na wewe wapi?
Tukiwa wawili, twende nikupeleke.
Nitajuaje? Nitajuaje kama P2 hiyo P2 kumaanisha hujameza bado.
Babe, nitakuexplainia.
Kumaanisha unataka kuniekelea tena mimba, si ndio?
Hapana, hakuna mimba nakuwekelea babe.
Eh? Eh? Eh, ah, usinishike basi, ongea.
Nitakuexplainia.
Unaniexplainia nini?
Ni venye siwezi kuexplainia hiyo story ya uncle yako, hiyo story ya uncle
Huyu anakuenjoy.
Huyu ananienjoy.
yako. Hapana, sikuenjoy, sikuenjoy.
Miaka 3 kwani wewe achana, acha kunishika, acha kunishika, usinishike, fanya hivi.
Ah, sikuenjoy, sikuenjoy.
Kaa kando.
Anakuenjoy.
No, sikuenjoy yake.
Unanienjoy mbona?
Anakuwestia tu time.
Siwezi kuenjoy yake.
Utaniambia P2 ni ya nini?
Ya babe, babe, baba mtoto wangu, nisikize.
Eh? Eh? Nimekaa, yani nimekaa na wewe kwani wewe miaka 3, miaka 3 imaanishi kitu kwako.
Nimekuwa na wewe hiyo miaka, ngoja, hiyo miaka yote nimekuwa na wewe. Ah, watu, unaona hawa watu, hakuna mtu anakujua, hakuna mtu anatujua.
Wewe unamjua? Wewe ulikuwa unamjua? Mimi sikuwa namjua.
Na sasa huyu mtu si huyu mtu anataka kutuharibia ndoa yetu.
Mimi sikuwa namjua. Mbona amepata message yako?
Huyu mtu anataka
Mimi hata
Hii ni contact ya hii ni contact ya Uncle George.
kutuharibia ndoa yetu. Hakuna hata maybe
Huyu ni Uncle George. Wacha kuniambia ati hakuna, huyu ni Uncle George. Uncle George ni ulilala huko. Nini nili happen? Eh? Auntie akisikia hii story ata react aje? Auntie ni mwenye saa zingine tukilemewa na budget, auntie anatusupport.
babe, usimwambie, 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 usimwambie please, please usimwambie.
Akisikia umelala na bwanake, sisi tutaishi aje? Tutaishi aje? Si hata wewe umeona hii nyumba yenye tunaenda kutafuta huku, yeye ndiye amesaidia na deposit. Eh?
Ndio hiyo haki, usimwambie please, usimwambie please, please, please.
Eh? Una venye unataka kufanya madrama, unaleta madrama hapa ya nini? Nisimwambie, niambie ukweli, P2 inafanya nini kwa simu? Hiyo ni ukiniambia hiyo, nitajua kitu ninakufanya.
Hapana, nitakuexplainia, nitakuexplainia babe. Ah, ah, please, please, nitakuexplainia yake.
Haya. Ulilala na yeye.
Hapana, babe, siwezi kuexplainia yake juu
Hapana aje, unanienjoy bro, huyu dem ananienjoy na
huyu
Ah,
ananikasirisha.
anakuwestia time,
Ha?
no.
anakuwestia time juu hata
Si hii message tena ulidelete kumaanisha huko unataka nione. Kama si yeye singeona.
Babe, lakini ukweli sasa ngoja
Achana na hii simu kwanza. Mpaka ni explain hii kitu. Unajua unanikasirisha, unazidi kunikasirisha na nitakupiga hapa kwa barabara watu wakuone.
na usinipige haki babe.
usimpige mkuu. Ni evident tu alilala na
Unajua, wacha nikwambie tu.
Hata wewe niambie,
yeye.
Ah, ah,
niambie tu bro.
Si tu of course walilala na yeye.
Dem mwenye tumetoka naye mbali. Tuko na mtoto mpaka.
sasa wewe na wewe ni nini unaingililia family?
Tuko na wacha kumsukuma, wacha kundi amefanya nikajua ukweli. Unamsukuma kwa nini?
Anajua kweli gani? Na huyu ni mtu anakuja kutusamea, huyu ndiye atatufanyia nini tukosane hapa.
Yeye ndiye amenionyesha message. Wacha na atafanya nini tukosane nini? Tushakosana, mimi sikutaki tena. Mtoto tutamalizana na wewe mbele.
Unataka aje na mtoto na
Mtoto usiniambie mtoto. Utajuaje kama hata huyu mtoto ni wangu? Kama wewe unaanza vitu wenyewe hata kwanza.
please, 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 please.
Haya, niambie kenye ili happen hapa.
Hapana babe, siwezi kuexplainia sahi.
Unafanya na jasira, watu wanataka kuja kwa barabara tunaibishana bure hapa.
No, no, babe, no, mbele hizi kamera, no.
Sasa sikia, tunaibishana hapa bure. Sitaki tuendelee kufanyana hivyo.
Basi mbele hizi kamera siwezi.
Sitaki kuendelea tufikishane hapo.
Babe,
Niambie kitu yenye ilifanyika. Niambie kitu yenye ilifanyika Friday venye kwanza wewe ndio ulikuja na hiyo idea.
siwezi babe, nitakuexplainia kila kitu, nitakuexplainia kitu tukiwa kwa nyumba.
Niambie kitu yenye ilifanyika. Kwa nyumba mimi siendi kwa nyumba na wewe.
Ah, ah, babe, na wewe
Kwa nyumba siendi na wewe kwa nyumba.
oh, babe,
Mkuu, huyu anakuenjoy.
Siendi na wewe kwa nyumba, siendi na wewe, hata kunichukua simu yako, chukua vitu zako.
Unajua
Kwa nyumba hakuna mali.
babe, babe, twende tu, twende tu babe, please.
Acha kushika hii shati. Acha kushika hii shati. Ni nini sifanye hata kama sina do mingi? Ni nini sikufanyi? Yenye sasa yeye anakufanyia? Hmm?
Babe, na wewe twende tu unisikize. Aki, ah, nisikize.
Uncle George pia yeye amewekwa na auntie, amewekwa pia yeye kama amewekwa, lakini ni nini anakufanyia yenye sikufanyi? Mimi najituma na kusupport.
Mm.
Mtoi wetu amekosa kitu.
Asante. Babe, hakuna kitu amekosa lakini
2 years mwenye Michelle amefika amekosa kitu.
hapana, hapana mume wangu, lakini sasa ndio nakwambia hivi, naomba tu twende babe.
Haya, mbona unanifanyia mavisanga hivi? Mbona hutaki kuniambia? Ulikaa na ulilala na yeye, ulilala na yeye.
tuseme
Ulilala na yeye. Mimi nataka kusikia hiyo. Pengine ai. Na usinishike na usiniite babe sahi. Unajua jina yangu, wewe niite jina yangu.
Basi lakini
Eh, ukutana unakubali ulilala na yeye. Ah, niache bana. Mimi nataka niache, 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 niache.
pole pole babe, babe, pole.
Niache kama unataka nini? Kama ulilala na yeye, mimi inamaanisha mimi sina maana kwako, si ndio?
Hapana, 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 ah, ah, hapana, ni mtoto wako babe, ni mtoto.
Hata huyo mtoto kwanza ukirudi huko inafaa kwanza nitaenda DNA na huyo mtoto. Michelle nitaangalia kama ni mtoto wangu. Kwa hivyo mimi naelezea venye wanaume wakubali mimba. Pengine hata mimi nimeekelewa.
Hapana, hapana, ni mtoto wako.
Nyinyi ndio mnafanya wanaume wanaruka mimba huku nje.
Hapana, ni mtoto wako.
Hmm?
Lakini babe, ngoja nikuulize, si unafaa at least hata twende tuongee kando. Surely tutaharibu ndoa yetu juu ya hawa watu surely.
Mnataka nini lakini haya, mnatakanga nini wanawake mnatakanga nini? Mnatakanga nini?
Watu tu hata watujui.
Watu hawatujua hata wajui tulitoana wapi.
Mnatakanga nini? Nilidhania nilidhania wenye wanakatanga mimba ndio watu wanaonanga wabaya.
Tumetoana wapi, babe? Ah, ah, hapana. Hapana, babe, babe, ndio naomba, please, naomba.
Sasa hata nimekubali, nimesikia unaomba, unaniomba na umeshafanya makosa, unaniomba mimi nitakusamea aje? Ni nini?
Sasa please naomba tu nisamee, ndio sababu nataka unisikize.
Ah, ah, siwezi kusamea, siwezi kusamea na usinishike na usiniite babe na siwezi kusamea.
Babe, babe. Babe, please, please, please. Wacha tu tuende tuongee.
Unawezaje lala anko yangu? Si hata unge au kuwa na option alafu tena wewe ni mtu mkubwa, tumeishi na wewe.
Twende tu tuongee. Twende tuongee, please. Twende tuongee nyuma ya hizi cameras,
Hata nakumbuka tukianza kuishi na wewe, wewe ndio ulikuwa unaniambia hakuna sex bila condom.
Ndio hiyo, lakini babe, twende.
Imekuwaje anko yangu wewe unalala na yeye bila condom analeta story ya P2?
Babe, twende unisikize. Sasa kama uko huku hutaki kunisikiza, hutaki niji explain. Sasa unataka niji explain aje mbele ya kamera?
Sikiza. Sikiza, nisikize na unisikize vizuri kabla hujanipandisha hasira.
Ha? Wacha nikwambie kitu. Wacha nikwambie kitu.
Niambie, niambie.
Ha? Siku yenye utatulia na uone Ah, ah.
Siwezi tulia.
Siku yenye utatulia na uone tunafaa kuongea about hii issue. Utanitafuta.
Sasa unaleta kiburi, unaleta kiburi.
Hapana, Nimekwambia
Enda, enda, enda kwake. Usirudi kwangu, enda kwake. Unaleta kiburi hapa. Enda kwake na wewe.
Ah, ni nini?
Kwanza acha nikirudi kwa hiyo nyumba utaona wewe. Enda huko kwake huko.
Mkuu, mi hii haina makosa.
Haina makosa, anaongelelea P2. P2. Hiyo inamaanisha amelala na yeye bila protection.
Nisaidie basi tu na mic yangu tutafanya.
Wewe enda na ukirudi hapo utaona. Urudi hapo kuja kama uko na plan ya kuchukua vitu zako wewe. Umeniharibia siku yangu sana. Ah, wanawake mimi sijui watakanga.
Nikatie tu hiyo kitu, nimechoka hata sasa siwezi ongea.